Kuhusu klipu iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii juu ya muuguzi ambaye alitaka kumpa dawa mgonjwa, dawa ambazo tayari zimekwisha kuisha muda wake, na akibishana na mwenzake akimwambia kwamba sivyo ndivyo, lakini yeye akibisha na kutaka kufanya vile ambavyo alikuwa akiamini yeye na kutoa lugha ambazo si lugha nzuri, kwa maana ni kama alikuwa anatoa lugha za kumkomoa mtu fulani hivi kwamba wewe unafaidika nini pengine na kazi hii, ama pengine nini ambacho kinakufanya hadi ufuatilie fuatilie na kutaka kufanya vitu kiweledi zaidi.
Tumeshazitoa tayari.
Ma MRD yale.
Zilikuwa zimesha nanili yaani zote dawa zilizokuwa zimekufa Rupina.
Wewe MRDT unampima mtu afya?
MRD zimesha expire sana.
Mbona una kierere sana? Unataka ufanya kazi bora au?
Sasa zile mimi sizitumii zile ambazo zime expire.
Eh? Kwa hiyo hao wajawazito tumemwambia wapimie wajawazito, wajawazito as routine.
Situmii, situmii.
Kamwambia in charge huko, sio kanaambia nini? Ah, mdomo kama sungura tu hapa.
Nishakwambia wewe kwa sababu wewe ndo unalazimisha. Yaani wewe ndo unalazimisha.
Ha!
Eh?
Mwanaume alafu shobo, mwanaume gani wewe?
Kapime wewe ambazo zimeisha.
Nini? Wewe ndio mtaalamu toka taasisi zimeanza.
Ih.
Ha! Nyo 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 nyo.
Achana nazo zishakufa.
Acha usipime. Ah. Wewe ndio una miongozo sana. Kwani nani ambaye hajui miongozo?
Kila mtu atumie taaluma yake kwa nafasi yake.
Ah, baba pita hivi. Pita hivi. Una taaluma.
Usilazimishi kufanya vitu ambavyo.
Una professional. Pita hivi.
Kufuatia hilo, ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa imechukua hatua hizi, ambapo yenyewe kupitia taarifa yake imeeleza kuwa kutokana na taarifa iliyosambaa kwenye mitandao ya jamii tarehe 6 Januari 2023 na kuzua taharuki kwa jamii ikiwahusisha watumishi wawili wa kada ya afya kutoka halmashauri ya wilaya ya Uyui wa zahanati ya Ishihimulwa ambao ni Bi Rose Shirima ambaye ni muuguzi mkunga na Bwana James Getogo Chuchu mteknolojia wa maabara. Mimi kaimu mkurugenzi mtendaji wilaya ya Uyui leo tarehe 6 Januari 2023 na wapumzisha kutekeleza majukumu yao ya utoaji wa huduma za afya ili kupisha uchunguzi kwa mujibu wa kanuni ya 37 ya kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2003. Aidha, uchunguzi huo utashirikisha mabaraza yao ya kitaaluma ambayo ni Baraza la Wauguzi Tanzania, Baraza la Wataalamu wa Maabara ya Tanzania, na hatua zaidi zitafuata baada ya kukamilika kwa uchunguzi huo. Hii taarifa imetolewa na Dr. Kija Maige, kaimu mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Uyui. Hivyo hizo ndizo hatua zilizochukuliwa dhidi ya watumishi wawili wa afya kwenye zahanati ya Ishihumulwa iliyopo kwenye halmashauri ya wilaya ya Uyui mkoani Tabora. Hatua hizo ndizo ambazo zimetangazwa kuweza kuchukuliwa. Unaweza ukajiuliza vitendo kama hivi na kwa dada kama hawa ambao wanafanya vitendo vya namna hii, ama wauguzi kwa ujumla ambao wanafanya vitendo vya namna hii, hakika haistahili na hatua kali zaidi zinapaswa kuchukuliwa kwa vitendo vya namna hii.